السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi watu, na kuhusieni juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu, kama vile ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Tukiwa tunaendelea na darsa ya kitabu Masail Jahiliya, tulisema katika darsa ijayo tutafanyia marejeo mlango ambao unazungumzia alghuluw bi ahli alilmi wassalahi, kuchupa mpaka watu wajinga. Mpaka huu unachupiwa watu ambao wanaonekanika wako karibu na Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watu wajinga huona hawa bila shaka wanayo sehemu katika nafasi ya kuabudiwa na wao vile vile, kwa sababu wameona hakuna pahala pengine, kwa kuwa hawa wako karibu na Mwenyezi Mungu zaidi, basi na wao watakuwa na nafasi katika nafasi za ibada. Na ndiyo maana Allahu subhanahu wa ta'ala alipokuwa anatuma mjumbe wake kuja kwa viumbe, husema sisi kwa mnaotuambia hatuna haja nayo, kwa sababu innama wajadna alayhi abaana ala umma, ibada hizi mnazotukataza tumewakuta nazo wazazi wetu zamani. Wa inna ala atharihim muhtadun, na sisi kwa mabaki walioyawacha sisi tunawaiga, na walituhusia tuendelee nayo mpaka kufa kwetu na watoto wetu tuwaenzishe katika mambo haya watukuze. Waliyapata wapi haya mambo? Kwa hakika waliyapata kwa mashekhe ambao walikuwa hawako vizuri katika mambo ya dini. Kwa hivyo watu wajinga utawaona yarfauna ahla alilmi wassalahi, wanawanyanyua daraja ambayo si ya kwao watu wasomi na watu ambao wenye kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Itikadi yao na mawazo yao husema ma naabuduhum, sisi hatuwaabudu hawa kwa sababu hatuwaporomokei wao, illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa watu hawa tunawaomba kwa sababu tumewahisi ni watu walio karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, tunataka watukurubishe kupitia wao kwa Mwenyezi Mungu, mkurubisho ulio mwema. Na ndiyo maana huona iwapo watabakia bado duniani wakifa, yabnuna ala kuburihim masajida, wanajenga juu ya makaburi yao misikiti. Na ndiyo maana hata ashabul kafi jamaa walipowaona wakasema, lanattakhidhanna alaihim masjida, hawa watu kwa hakika ni watu watukufu mno kabisa, hapana budi hawa tuwajengee juu yao msikiti. Katika sehemu walio hawa hapa, sisi tutaweka msikiti, tutaweka sehemu ya kuabudu. Basi kwa hivyo anapoondoka mtu mwema au mwanachuoni, watu wajinga wasiotaka kuifahamu dini yao kwa kina, basi huona wanayo nafasi ya ibada. Ndiyo maana ukaona wengine wanazikwa katika misikiti. Baadhi ya misikiti mingi Unguja, Tanga, Kenya, ukitembelea katika misikiti mingi, basi utakuta mbele yake limewekwa kaburi. Kaburi hilo ukiulizia unaambiwa huyu ni sharifu, huyu ni shekhe, huyu ni mwanachuoni mkubwa sana. Na ndiyo maana hata mwalimu wetu, shekhe wetu alipoondoka duniani, Sheikh Nasor, watu wa kule walikuwa wanataka wamzike mbele ya msikiti. Kila wakipewa dalili kwamba mambo haya haifai na Mtume amemlaani mtu ambaye amefanya namna kama hii, wao hawaelewi. Na alikuwa anafanya fujo maksudi kwa kuwapiga pigo kubwa watu wa sunna. Lakini baada ya Allahu subhanahu wa ta'ala kudhihirisha kahari yake na uwezo wake pale haikuwezekana. Mwisho wakasema kwamba sisi huyu tumehisi kwamba ni mtu mtukufu, ni mtu mkubwa huyu ni mwanachuoni mkubwa, huyu ni shekhe. Kwa hiyo tumehisi kwa kuwa ni mtukufu tumzike katika sehemu tukufu. Hakadha. Kwa hivyo watu wajinga huona watu wema ndo sehemu yao ya ibada, na ndiyo maana hapa mbele yangu leo katika pitapita yangu baadhi ya madrasa nilikikuta kitabu hichi kinaitwa Hidayatu Lisaliki, muongozo kwa yule mwenye kufuata, wanajati lilhaliki, na kumuokoa mtu ambaye ameangamia.
Kitabu hichi kimezungumzia nini? Fitawassuli, hichi kinazungumzia katika mtu anapotaka kumuomba Mwenyezi Mungu afanye wasila, afanye kiunganishi fulani, kiunganishi hicho iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kumtatulia tatizo lake alilokuwa nalo. Sasa huyo bwana mtunzi wa kitabu yeye ameweka tawassul bi ahli Badri, kwa kuwatumia watu waliouawa, masahaba waliouawa katika vita vya Badri, wa shuhadai Uhudi, na kutumia wasila ya watu mashahidi ambao waliuawa, masahaba waliouawa katika vita vya Uhudi. Wakati unamuomba Mwenyezi Mungu umtaje fulani, ya Rabbi, tunakuomba jambo fulani kwa kupitia fulani, kwa kupitia sahaba fulani, kwa kupitia shahidi fulani. Na ndio maana utakuta baadhi ya maredio yanaweka mashairi, mashairi hao yanasema kama ifuatavyo: ya Rabbi bil Mustafa, ewe Mola mlezi, kwa huyu mteule ambaye umemteua wewe. Nani? Yani Muhammadi. Balligh maqasidana, tufikishie sisi makusudio yetu kwa kupitia huyo. Na mashairi haya yanafundishwa mpaka katika baadhi ya madrasa ambazo watu wenyewe si watu wa sunna, hawana malengo kabisa ya dini. Na ndio maana mtoto akifundishwa na mtu kama huyu kumng'ong'onoa, sasa anaona kwamba unampachika kwenye kitanzi, unataka kumtungika kwa sababu umeonelea kwa shekhe wake. Shekhe wake amemfundisha kwamba yeye anapata wahai, halafu unamwambia asende kusoma kule. Mambo gani hayo? Atakuelewa wapi? Mpaka baadhi ya madaktari ambao wanatibu hizi tiba asili ambazo wanaziita tiba za kisuna na sio kweli, ni tiba za miti, basi baadhi yao wanaambia kwamba mimi nakutibu kwa sababu mimi napata wahai maalum. Tiba yangu hii ninaifanya kwa sababu ninapata mawasiliano maalum kutoka kwa Allahu Rabbul Izza. Naye jirani wangu ambaye yeye yuko na itikadi hiyo, na juzi ametoa wasia kuwapa dada ndugu zake, anawaambia mimi nitakapokufa maiti yangu ipigwe moto, alafu mchanga uchukuliwe ukatupiliwe mbali baharini huko, usieleweke na mtu yoyote kabisa. Wapi kapata? Amepata kwa mmoja katika waganga wa kienyeji au katika hawa watu ambao baadhi yao wanasomea ruqya katika kisiwa hichi cha Unguja. Anamwambia mimi ninapata wahai kutoka kwa Allah subhanahu moja kwa moja. Sasa ninakutibu hapa, si kwamba ninakutibu kwa kubahatisha, nazo siri kubwa kwa hakika. Mwanafunzi huyu au mwanamke huyu amepikwa mpaka hasikii lolote, hata ambiondoka anasema mimi siwezi, kwa sababu huyu anapata wahai. Kwa hivyo watu wajinga huwa wanatakidi watu wema kwamba wao wanao nafasi, huwanyanyua min sifati albashariyati, kuwatoa katika ile sifa ya kiumbe ila sifati aluluhiyati warububiyya, kwamba wao wanao nafasi katika nafasi ya kuabudiwa mpaka ya kuombwa. Sasa miongoni mwa huyo bwana ambaye mwenye sifa hiyo ni huyu mtunzi wa kitabu ambaye amekutunga kitabu At-Tawassul bi Ahli Badri wa Shuhadai Uhudi. Kimeandikwa na nani? Alokiandika mtunzi huyu amejiita Al-Abdul Faqiru ila Allahi, ni mja mnyonge kwa Mola wake. Alhaju, tena huyu ni mwana hija huyu, Jina lake anaitwa Muhammad Nasr bin Abdillahi Al-Qadiri Az-Zinjibari. Huyu ni Mzanzibari. Wa sahahahu, na kitabu hichi akakithibitisha na kukisahihisha kwamba kimekwenda right, hakuna makosa, kiko vizuri tu, na wanadamu hakuna makosa kwa wao kukinunua na kukisoma. Alokipitisha kitabu hichi na akakisahihisha kwamba ni sahihi kabisa, hakuna makosa, Abul Bakir Abul Mubarak Al-Alimu Al-Allama, amepewa sifa kubwa mno kabisa kwamba ni gogo katika magogo, mwanachuoni fi shirqi al-Afriqiya, ambayo kwa mashariki ya Afrika. Naye huyu bwana Al-Haju, naye pia vile vile ni mwanahaji huyu Ash-Sheikh Hasan bin Umair Ash-Shirazi afa Allahu anhu, hapa akatia kwamba Mwenyezi Mungu amfutie makosa yake. Huyu bwana akiwa anapatikana kule Dar es Salaam, asimatu Tanzania, ambao ni mji mkuu huo wa Tanzania. Mambo yaliyotajwa humo, na mwanzo kabisa wameweka aya, ameweka aya inasema, wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu Muhammadi kuhusu mimi. Yani Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake. Na mambo haya wakati masahaba walipomtaka mjumbe Mwenyezi Mungu kumuuliza Mola wao, arabuka qaribun, hivi Mola wako Muhammad yuko karibu? Fanunajihi, tunong'one naye sisi. Am rabbuka ba'idun fanunadihi, au Mola wako uko mbali, sisi tumpigie makelele na kuinua mikono mpaka ipite kwenye kichwa huko. Mwenyezi Mungu pale pale akateremsha, wa idha sa'alaka ibadi anni Muhammadi, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, kwamba mimi wambie niko karibu sana. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia maombi ya yoyote mwenye kuniomba mimi pale atakaponiomba mimi. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mola wenu akasema niombeni mimi nitawaitikia. Sasa hubana anasema kwamba ya Rabbi, mimi ninakuomba bijahi fulani na fulani, nakuomba Mola wetu ututatulie jambo kwa kupitia cheo cha fulani na fulani na fulani. Mfano katika dua yake ambayo ameiandika, Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka bisayidina Muhammadin, nakuomba mimi kwa kupitia bwana wetu Muhammad. Ndo kama ile ya Rabbi bil Mustafa. Bao hii ni bao sababia. Ya Rabbi, kwa sababu ya Muhammadi nakuomba unipitishie jambo langu fulani, au kwa cheo alichokuwa nacho fulani, tunakuomba utupitishie jambo letu. Haya ni makosa ya kiitikadi, haya ni makosa katika tauhidi, huu ni ukafiri kwa hakika. Hapa mtu anapotea, na kwa mubtadiun kitabu kama hichi haifai kabisa kabisa kwake yeye kusoma, kwa sababu atapotea njia. Ni kitabu ambacho kimekwenda kinyume kabisa na itikadi ya Kiislamu. Kwa hivyo watu wajinga huwa wanachupa mpaka. Kwa nini akaomba kwa majina haya ya masahaba na kwa jina la Mtume Muhammadi? Kwa sababu amempeleka katika daraja ambayo hahusiki nayo. Ametoa dalili mwanzo, lakini hakufahamu kabisa katika aya ile Mwenyezi Mungu kazungumza nini.
Amesema aombwe yeye kama yeye, na ndio maana ukiangalia aya haikuja baada wa idha saalaka ibadi anni kul, hapakuja kiunganishi chochote kabisa. Mwenyezi Mungu amekata fa inni qaribun, mimi niko karibu. Hakusema waambie kwamba mimi niko karibu. Masala yote Muhammad aliokuwa anaulizwa katika mambo ya dini, basi kuna kuja kul, sema wajibu. Wayasalunaka anil mahid qul huwa adha wayasalunaka anil khamr hakadha. Yani mambo aliyokuwa anaulizwa Muhammad kinakuja kiunganishi cha kul, lakini kwa kuwa hili ni jambo la itikadi, Mwenyezi Mungu hakutaka kumchomeka yoyote katika viumbe wake, bali alisema fa inni qaribun, mimi niko karibu sana. Na hawa ni mashekhe kwa hakika, na ameandika vitabu kama hivi kumuomba mtu au kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia fulani, wao kwao si tatizo lolote. Na hawa kwa hakika inakuwa ni watu wa bid'a, wasiofahamu dini vizuri, wasiofahamu sheria Mwenyezi Mungu kwa kina, wasioitambua tauhidi vizuri. Ndio maana ukaona wanaandika vitu kama hivi. Sasa kwa mtu ambaye bado hajasomeshwa tauhidi, akikuta vitu kama hivi anaona hapa ndiyo pahala penyewe, na ndio maana kwake yeye inakuwa sio tatizo kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu, inakuwa sio tatizo kwake yeye kwenda kugaragara kwenye kaburi, inakuwa sio tatizo kwake yeye kufunga hirinzi na huku akawa na swali, kwake yeye inakuwa sio tatizo, kwa sababu hajui. Kwa hivyo watu wajinga kwa hakika huwa wanachupa mpaka kama huu bi ahli ilmi, kwa watu wasomi, wasalahi, na hata watu ambao wametengenekewa katika mambo yao ya dini. Sasa mwanachuoni huyu anasema alghuluu fil ulamai wassalihina, uchupaji wa mpaka kwa wanachuoni na watu wema, hili jambo kwa hakika la yajuzu, haifai. Na kwa kuwa halifai, Allahu subhanahu wa ta'ala alisema kuwaambia watu wasomi Mayahudi, ya ahla alkitabi, enyi wasomi Mayahudi, la taghlu fi dinikum, msichupe mpaka katika dini yenu, wala taqulu ala Allahi illa alhaqa, wala msizungumze kwa Allahu isipokuwa mnalozungumza liwe ni la kweli, kumzungumzia Mola wenu aliye mtukufu. Alghulu fi shar'i ni nini? Alghulu katika sheria huwa aziyadatu, ni ziada alokuwa nayo mtu, fi raf'i shakhsin, katika kumnyanyua mtu na kumpandisha mtu, fauqa manzilatihi, juu ya daraja yake ambayo allaiqati bihi, ambayo inalingana na yeye, akampeleka daraja juu kabisa, kwamba huyu mnamjua ni nani? Huyu ni mtu mtukufu sana huyu. Kaziyadati fi haqi al-anbiyai, kama kuzidisha katika haki ya manabii, ukawahisi kwamba hawa ni watumwa, ni manabii, ni waja kama wewe vile, wanahitaji kwa Mwenyezi Mungu kama unavyohitaji wewe, wewe ukawapandisha katika sehemu ambayo si kwao, au salihina, au watu wema, wa raf'ihim an qudratihim, na kuwanyanyua mitume hao kuwapeleka kwenye kiwango ambacho al-uluhiyya au rububiyya, kiwango cha kuabudiwa wao au cha kwamba wao wana uwezo wa kumruzuku mtu. Fa ahlul jahiliyati ghalaw fil ashkhasi, sasa watu wajinga walichupa mpaka kwa watu, hatta rafa'uhum an qadrihim, mpaka wakanyanyua kuwaweka daraja ambayo si ya kwao, ila an ja'aluhum arbaban ma'a Allahi, mpaka wakawafanya kwamba hawa ni waabudiwa pamoja na Allahu subhanahu wa ta'ala. Kama ghala alyahudu, kama walivyochupa mpaka. Na ndio maana Allahu akaambia ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum. Walichupa mpaka wapi hawa mabana? Mpaka Mwenyezi Mungu awaambie, enyi watu mliopewa kitabu wasomi, Msichupe mpaka. Walisemaje? Ghalau fi Uzairi, walichupa mpaka kwa mja Mwenyezi Mungu aitwaye Uzair. Waqalu, na wakasema huwa ibnullahi. Uzair kwa hakika kutokana na cheo alichonacho, mchapa ibada sana, bila shaka huyu ni mtoto wa Allahu. Wa kama ghalat an-nasara, na kama walivyochupa mpaka manasara. Warafa'u Isa ibn Maryama, na wakamnyanyua Isa mtoto wa Maryam alayhi salatu wassalam, juu yake amani, min albashariyati, walimuondoa katika sehemu ya ubinadamu, warisalati, na wakamuondoa katika sehemu ya utume, wakampeleka ila aluluhiyati, kwamba yeye anastahiki kuabudiwa. Ndio maana utawasikia Roho Mtakatifu au Mungu Baba au Mungu Mwana, hakadha. Waqalu, na wengine wakasema huwa ibnullahi, huyo Isa huyu bana, hapana, siye muabudiwa mwenyewe, bali yeye ni mtoto katika watoto Allahu. Subhanallahi amma yasifun, Mwenyezi Mungu ametakasika na yale ambayo wao wanampelekea katika maneno. Wakadhalika qaumu Nuhin, na pia vile vile watu wa Nabii Nuh, lamma ghalau fi salihina, walipochupa mpaka kwa watu wema, wasawaru suwarahum, na wakachora picha zao na wakaziweka. Thumma baada dhalika abaduhum, kisha baada ya hapo wakaabudia min duni llahi, kinyume Mwenyezi Mungu. Warafauhum ila martabati aluluhiyati, na wakawanyanyua katika daraja kwamba wao sasa wanafika pahala kuabudiwa. Ndio maana kila mwaka kuna baadhi ya makaburi watu wanawenda akapiga magoti, watu wanaenda wakaomba. Kule Pemba katika maeneo nadhani Kianga liko kaburi, lakini pia katika maeneo ya kwetu kule Tazari kuna sehemu inaitwa kwa Walii, maeneo ya Kisanakani huko watu wanaenda kaabudia. Bali na Pemba kuna baadhi ya maeneo binafsi mimi niliwahi kwenda kutembelea, kuna pango fulani nilisikia wakati nasoma kule watu wanaabudia, nikamwambia mwenzangu kampeleke, kanipeleke, mwanafunzi mwenzangu, akanipeleka kweli. Na bila shaka kweli tulipofika, naam, maji yako na sehemu iko sehemu ya wastani, pana uwanja kidogo hapo, watu wanachoma udi wao kwa ajili ya kuwaita mashetani, wanachoma ubani pale, halafu mbele ya shimo ndani juu huoni kuna pango kama fulani, halafu unaingia ndani kuna uwanja, mbele ukiangalia kuna maji, ndani ya maji kuna kiti fulani ambacho anakaa bwana mkubwa shetani ambayo anamwabudia. Na kweli alikuweko kabisa. Wenzangu walikuwa tayari wao ni wenyeji, wameshakiona kile kiti, wanaambia pale ndipo ambapo anakaa. Wakaniashiria kwa mara ya kwanza sijaona kitu, na nilipoingia kwanza nilisoma adhkari, ndio jiwe la kwanza. Wakaniashiria kwa jiwe la pili, sikuona kitu. Jiwe la tatu walilipeleka kwa nguvu kabisa mpaka likagonga kile kiti. Basi mwenyewe alikuwepo alizuka juu na maji mengi mno, akatoa mfenyo mmoja tu. Sisi tukiwa bado tuko wachanga, tuko wadogo, tukatoka mbio mle. Habari pale pale zishafika maeneo mbalimbali. Nakutana na mtu Nungwi ananambia, wewe kuna sehemu fulani mlienda kufanya nini? Hatukujua habari ile imevujaje, lakini kwa hakika yuhi ba'dhum ba'dha, wanapeana wahai baadhi yao kwa baadhi yao. Basi wanaondoa kuwapandisha katika daraja walizowekwa, wanawapeleka katika daraja za uluhia. Haya mambo kwa hakika yapo kwa watu wajinga na kwa wale walokuwa wasomi lakini wana itikadi za kijinga, hata kama ni wasunni, anaweza mtu mwenza wao wakampandisha shekhi ambaye hajafikia au hajapelekwa katika daraja hiyo, wakamweka kwamba yeye anao nafasi kwamba huyu ni mwanachuoni mkubwa sana, lolote atakalolisema hata kama limekwenda kinyume na adila, Basi wanalichukua kun fayakun jambo hilo kwamba naam, amesema kwa vile amesema fulani, basi hilo sam'an wa taa, lazima tukubali, lazima tutii, kwa sababu tusije tukamwangusha mwenzetu akahisi kwamba sasa wenzangu wananiangusha namna hii, wananihisi mimi sio shekhe tena. Basi watu wajinga wanayo namna kama hiyo. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallama, mara nyingi ghulu inampelekea mtu kwenye ushirikina, na ndio maana huyu bwana akatunga kitabu hichi At-Tawassul, lakini at-tawassul al-madhmuma, tawassul ambayo haifai. Iko tawassul mashrua, iko ile ambayo inafaa mtu anatawassal mfano kwa matendo yake mema au kwa imani aliyokuwa nayo, kama wale watu wa pangoni walipozibiwa na pango lile, basi kila mmoja akafanya tawassul kwa kupitia matendo yake aliyokuwa nayo. Mmoja akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili, na kawaida nilikuwa nawakamulia maziwa na simpi yoyote kabla ya kuwapa wazazi wangu. Siku moja, wanyama unajua ndo wanyama, nilikuja nikachelewa katika safari yangu na kwenda nyumbani, wazazi wangu tayari wamekwisha lala na watoto wangu wanapiga makelele, mimi nikasubiri watoto wangu wa wazazi wangu mpaka waamke, kwa sababu niliona tabu, washachoka wazazi taabani, usiku nikaogongee, kwa hakika nilijisikia tabu. Kwa hivyo nikasubiri mpaka waamke, nikawapa maziwa yale. Ya Rabbi, ikiwa nimefanya jambo hili kwa ikhlas, na ushatwambia waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, ikiwa ya Rabbi wema huu nimeufanya kwa ikhlasi kabisa, na kuomba Mola wetu utuondolee hili jiwe ambalo limeziba katika mlango huu na hatuwezi kutoka, na wakati huu hakuna mawasiliano yoyote kabisa, labda mtu atume message kwa fulani na fulani kwamba sisi tumeingia kwenye pango fulani, njoni kabisa mtuondolee, hatuwezi kutoka sisi kabisa. Hakuna ajua habari ile isipokuwa ni malaika ambao wameakilishwa katika kuambatana nao kuandika mema yao, labda hao na Allahu subhanahu wa ta'ala peke yake ndio mwenye habari ya watu wale, hakuna mwingine. Wafanye nini sasa? Wakatawassal kwa matendo yao waliokuwa nayo. Mwingine akasema, Rabbi, mimi alinijia mtoto mwanamwari kigori safi, mtoto wa ami yangu na shida yake. Kwa hivyo mimi nikamwambia siwezi kukutekelezea hii mpaka antumakintini, unistareheshe katika mili wako, ndo ndipo naam, na mimi nikupe chochote wende ukatumie. Mwanamke akawa mbishi sana kwa hakika, lakini shida imemkamata, ilibidi shingo upande akubali. Bas wakiwa wako katika final, anamwambia muogope Allahu subhanahu wa ta'ala, wala takhutta alkhatam illa bihaqihi, wala usiukaifungua pete hii isipokuwa kwa haki yake. Na kama unafunga milango, kuna mlango mmoja bado hujaufunga. Mlango gani? Anauliza. Mlango juu huko kuna mlango bado huwa ufungiki. Utafunga milango yote, utatia kufuli kila kitu, lakini mlango huo kwa hakika huwezi kufungika. Lo, kuntajia vile pale pale nikimwambia basi pesa hizi chukua wewe na mimi ninaondoka kabisa. Ya Rabbi, ikiwa jambo hili kwa hakika nimelifanya kwa ajili yako kukuogopa wewe na kuomba utuondolewe jiwe hili, basi jiwe likajitenga kidogo, nafasi ipo, lakini hawawezi kupita. Amebakia mtu mmoja, akikosea huyo ni kwamba washabakia ndani, na yeye akasema, ya Rabbi, mimi niliwaajiri wafanyakazi, wafanyikazi hawa kuna mmoja hakuchukua fedha yake, mimi sasa Nikafanya utaratibu kutafutia mbuzi, nikawa namfugia mbuzi wake. Mbuzi wakawa wengi sana kabisa. Mmoja miongoni mwa masiku anakuja kunidai, naomba unipe haki yangu ambayo kuna siku ulitupa kazi, naomba unipe. Akamwambia, kundi hili lote unaloliona la wanyama hawa ni pesa yako ambayo umenipa mimi, naomba uchukue mwenyewe. Akamwambia, sitaki maskara mimi nina shida, nimekufuata sasa hivi hapa. Anamwambia, hawa hapa ni wanyama wako. Basi alipothibitisha akachukua wanyama wale, na hakufanya hata ihsani kwamba angalau asanti yako hii umenisaidia, umenikuzia mali yangu, angalau wawili watatu chukua. Hakufanya hivyo. Na mimi sikuweka roho mbaya kwa sababu ni haki yake. Ikiwa ya Rabbi nimefanya hili kwa ajili yako na kuomba na mimi utuondolee jiwe hili, jiwe hilo likaondoka, wakapata kutoka. Hii tawassul mashrua ni tawassul ambayo ni kiunganishi ambacho kinakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, ama kuomba kufanya wasila kwa cheo cha mtu. Hili jambo kwa hakika halifai na ni miongoni mwa ushirikina ulio mkubwa, kwa sababu umemwabudu yeye. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema, mara nyingi ushirikina au ghuluu inampelekea mtu kwenye ushirikina. Mara nyingi Mtume kasema, la taturuni, msinisifu mimi kuniweka katika daraja ambayo si ya kwangu, kama atarati nasara ibn Maryama, kama alivyomsifu manasara mwana nani Nabii Isa mwana wa Maryam. Ghalau fil madhi, hawa watu walichupa mpaka katika sifa wakampandisha daraja ambayo si kwake. Faqulu innama abdun, mimi ni mtumwa tu. Faqulu abdullahi wa rasuluhu, semeni wafuasi wangu, mimi kunambia mimi kwamba mimi ni mtumwa wa Allahu na ni mjumbe wake, basi hapana pengine. Msiseme kwamba ya akrama alkhalqi, ewe mtukufu wa daraja, mali mimi sina mwingine, man aludhu bihi siwaka, wa kumuomba na kujikinga na matatizo asiyekuwa wewe Muhammadi. Msiseme hivyo kabisa. Qul innama ana abdun, mimi ni mtumwa tu ambaye nimetuma, isipokuwa nafasi nilionayo yuha ilayya, labda hapo, lakini hakuna upande mwingine. La amliku li nafsin darran wala naf'a, mimi siwezi binafsi yangu kujimilikishia mambo ya manfaa wala kujiondolea madhara. Basi iyyakum walghulu, tahadharini sana enyi Waislamu na kuchupa mpaka, kuwapandisha watu daraja ambazo si za kwao, fi dini, katika mambo ya dini. Fa innama ahlaka man kana qablakum, hakika si vinginevyo kilichoangamiza waliopita kabla yenu Mayahudi na Nasara, alghuluu fi dini, ni kule kuchupa kwao mpaka katika mambo ya dini. Tayib, sasa tunaingia mlango mwingine, nafyuhumul haqi wa ithbati albatil, watu wajinga kukataa kwa haki na kuthibitisha upotovu kwa mawazo yao na fikira zao walizokuwa nazo. Na mara nyingi watu wajinga huhisi kwamba wao ndo wasomi zaidi kuliko wale wasomi. Juzi kuna mmoja katika wenzangu alisimama pahala msikiti fulani hivi, akawaambia Waislamu kwamba sisi hatutaki kusoma katika mambo ya dini, hatuelewi kabisa fiqh sala, hatujui kabisa utaratibu uliozungumzwa na Mtume hasa katika mambo ya swala. Akasema utamuona mtu anasimama huku anaswali kama anacheza msewe vile, hayupo kabisa, moyo wake, akili yake na fikra yake absent minded, iko mbali kabisa na Allahu subhanahu. Ingawa anainama na kuinuka, lakini utaratibu kwa hakika haupo. Akaeleza mpaka akazungumzia jambo ambalo kupanga safu katika nguzo hizo Akaendelea mwisho akaambia, jamani, tusomeni. Sasa hivi mtoto akishafika darasa la 6 anatolewa chuoni. Sasa tuition ya secular education, sasa mambo ya dini imekuwa basi kwake yeye. Wanafunzi wake wametolewa, kuna baadhi ya wanafunzi hawakutolewa, basi akakaa nao, hawana tuition wala nini, anawapa mambo ya dini. Wale wanafunzi ambao hawakukaa kambi, ilipokuja mitihani ya form 4, wao ndo waliokuwa na daraja za juu kuliko wale ambao wamekaa tuition wakaanguka na 4. Hamna jambo. Akawaambia kwamba mimi ninakuchekeni sana kwa sababu hiyo ni khizyun mlioipata mbele ya Mwenyezi Mungu, amewadhalilisha. Mmehisi kwamba dini hii hakuna jambo, hakuna lolote kabisa. Na mara nyingi watu wanasoma kwa ajili ya kazi. Kazi maana yake apate riski. Hilo ndilo pigo na dharuba ambayo imepigwa kwa watu ambao hawana malengo mazuri ya dini, imepigwa kwetu sisi kutotoa mawazo ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala katika riski. Tumeweka riski yetu kisha kuwa na degree, hapo ndo utapata kazi, lakini kumbe ni uongo kabisa jambo hilo. Degree ngapi ambazo ziko sokoni? Degree ngapi ambazo ziko barabarani zinauza maandazi? Hapa hawahakikishi kwamba Allah yeye ndo huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Mwenyezi Mungu ndo alokamata khatamu ya kuwaruzuku viumbe wake wote kabisa, na riziki iko kwenye mkono wake. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna yoyote nafsi ambayo inajua labda lini itachuma kesho. Unaweza ukatoka na mtu msikitini, naomba nifuate, mnatembea, unamwambia mimi sitaki, nina pirika zangu, amekushikilia, naomba nifuate mimi, kanipeleke pahala fulani. Kumbe anaenda kukutungasa kifurushi cha mchele pengine au cha unga, wala hukutegemea. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, anamruzuku mtu Mwenyezi Mungu katika namna ambayo mwenyewe haifikirii. Tunajidanganya bure, hatimaye mambo kabisa, mtu anapoteza mapesa mengi linalopatikana kwa hakika hamna jambo. Na sasa mtu anaona amshirikishe Mwenyezi Mungu, aende akapiga magoti kwenye makaburi, achinje mbuzi, amage damu kwa mashetani, au aabudie mashetani. Anafanya nini? Anaomba kazi serikalini ya uaskari, ya ujeshi, ya ualimu, hakadha. Enyi ndugu Waislamu, tutahadhar na mambo haya. Wakati huu anasema katika simulizi yake, wakati anasoma Kenya kule, anaona jamaa wa Malaysia, anauliza mbona hawa wanapanga mabilingani humu barabarani hawa? Anaambiwa na mwalimu wake, hawa kila mmoja unayemuona pale ana master. Master yake alokuwa nayo ndo imemfanya akapange tungule, akapange bilingani. Arrizqu biyadillahi, riziki iko kwenye mkono Allahu subhanahu wa ta'ala. Tusijidanganye bure na tuisome dini yetu ipasavyo, tutaona Mwenyezi Mungu anavyodhamini riziki zetu. Mkondo huu hakumachia ufunguo wa kuchezea katika eneo hili hata malaika Jibril, kwa sababu sio sehemu yake, ni sehemu ya Allahu peke yake. Basi nafyuhumul batil wa nafyuhumul haqi wa ithbatul batil, watu wajinga wenye tabia za kujinga utaona wanakataa ukweli. Ukweli Mwenyezi Mungu ashathamini katika dini yake, iwapo tutakaa sawa, yeye mwenyewe ndo atayedhamini riski, hilo tunalikataa. Wa ithbati albatil, na kuthibitisha vitu ambavyo ni batil kabisa. Mwenyezi Mungu alipomtaka mtu asome hakumwambia kwamba soma kwa ajili ya kazi, amemwambia iqra bismi rabbika, soma umjue nani? Umjue Allahu Mola wako aliye mlezi. Hakusema kwamba soma kwa ajili ya kazi, soma kwa ajili ya kitu fulani.
Inna hadha alkitabu, hakika kitabu hiki Mwenyezi Mungu yarfa'u bihi aqwaman, anawanyanyua watu wanakuwa na madaraja ya juu kabisa, wayadau bihi akharin, na anawadogosha wengine ambao wamekihisi kitabu hichi hakina maana. Utaona tajiri mzima bana na mali yake alionayo anakuja kupiga magoti, wewe msomea angalau kul huwa Allahu. Huoni kwamba wewe una hadhi kubwa na cheo kikubwa? Ingawa naringa sana kwa pesa zao, lakini inafika wakati wanaona si chochote si lolote, wanakufuata wewe kabisa. Basi inna kullama taqaddama mabniyun ala qa'idatin, hakika yote yaliyotangulia katika kitabu hichi yamejengewa kwenye kaida ifuatayo, wa hiya, kaida yenyewe annafyu walithbatu, ni kukataa mtu na kuthibitisha. Mwenye kuthibitisha ana jambo analifuata, na mwenye kukataa kuna sababu zilizomsababisha yeye akatae. Fayattabi'una alhawa wadhanna, watu wajinga na watu wenye tabia za kijinga utaona wanafuata matamanio na mawazo, dhana tu zilizokuwa mbaya. Dhalika mablaghuhum min alilmi, hapo ndo ukomo wao wa elimu. Mara nyingi watu wa namna hii yaalamuna dhahira min alhayati dunya, wanajua mambo ya dhahir tu katika maisha haya ya kidunia. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, na wao kutokana na mambo ya akhira, elimu ya akhira wameipa mgongo, wameghafilika nayo kwamba haina maana kabisa. Wanachokijua hakuna chingine isipokuwa yaalamuna dhahira min alhayati dunya, kujua mambo ya sayansi na teknolojia, kuvumbua simu hizi, kuvumbua ndege, uwe injinia uwe nani, basi dhalika mablaghuhum min alilmi, ufikio wao wa elimu ndio uko hapo. Ama katika mambo ya akhira hum ghafilun, wameghafilika nao. Na tujipekue sisi wenyewe Waislamu tukoje? Hamu zetu na hamasa zetu kuwafundisha watoto wetu katika mambo ya dini na katika mambo ya dhahira min alhayati dunya, secular education, wapi tulikoganda zaidi na wapi tulikozama zaidi? Bila shaka ni kwamba hatukuamini vizuri aliyozungumza Mwenyezi Mungu Mola wetu katika kitabu chake. Tumeona kwamba huku sisi Mwenyezi Mungu hawezi kutudhamini kazi zetu, hawezi kutumilikisha posho letu, kwa sababu atakuajiri nani? Nani akutambue? Certificate gani ambayo labda itatambulikana kabisa, angalau utakapoipeleka pahala uajiriwe? Utaona kwamba kwa hakika akhira tumeghafilika nayo na tumeidharau kwa hakika. Tulilolithamini, mtu mtoto wake amefeli, wallahi alazim, anamnunulia mtihani mara ya kwanza, mara ya pili. Malengo nini? Ameona kwamba sasa mtoto wangu washafeli na mimi mwenyewe nilikuwa nishapiga plani, huyu atakuwa nani baadaye nisaidie, hakadha tuko hivyo. Basi fayattabi'una alhawa, utaona wanafuata matamanio yao, wadhanna, na anafuata fikra potofu kama hizi kwamba sisi tutakaposoma dini tutakuwa watu duni kabisa, mpaka mtu aingie skuli asome vizuri kwa hakika apate degree, huyo ndo atakuwa angalau anatazamika, ataajiriwa. Watu hawasome kwa ajili ya dini, wanasoma kwa kazi tu basi. Na Mwenyezi Mungu anawatia mkwaju kabisa. Wangapi katika vijana ambao wamesoma hawajaajiriwa? Wakati niko chuoni Tanga ninasoma Boraska, alikuja mwanafunzi mmoja ambaye tayari sasa ashaingia maji ya utu uzima sana kabisa, amemaliza degree, amekuja kuanza pale kabisa darasa la tamhid. Tamhid manake unaandaliwa kusoma elimu ya dini ya juu. Ameanza chini kabisa, hapo unasoma kwa muda wa miaka 7, na mengine tayari ashapoteza skuli iko, ana degree.
Na iwapo atafeli anaweza kufika miaka 10. Ukifeli walimu hakuruhusu kuingia, lazima kurejeshe ili ufundishe dini hii vizuri kihalali kabisa. Na ndio maana wengine wametoka nazo fikra za kisecular education, wanakopia mitihani, hawaithibitishi wala haikubali hadithi ya Mtume aliposema man ghashana falaisa minna, atakayetufanyia ghishi sisi hayuko katika sisi. Ukiwakumbusha wanafunzi wanakwambia kwa hakika hadithi hiyo haipo hapa, sisi hatufanyi ghishi, hatufanyi ubabaishaji. Anasoma mtu dini, anakwenda kudanganya katika mambo ya dini. Wayuriduna, na utaona wanadharau watu wajinga, utaona wanafuata matamanio na fikra potofu. Wayuriduna, na wanadharau amma jaat bihi rusulu, kwa yale ambayo waliokuja nayo mitume, wanadharaulia mbali kabisa. Wanaona si kitu cha maana, si kitu ambacho labda kitawaletea maendeleo, si kitu ambacho kitawaletea natija, si kitu ambacho labda kitapeleka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, kitafanya kwamba wao ndio watukufu zaidi. Utaona wanadharau kabisa. Hata umpelekea hadithi ya Mtume haifananishi kabisa na science, haifananishi kabisa na biology, haitofautishi. Anaona ni kitu sawa, au science ina afadhali zaidi na bio, ina afadhali zaidi na chemistry, ina afadhali zaidi na halali kabisa. Usiku utamkuta kijana wa Kiislamu saa 7 anayo madaftari anapitia, lakini upande wa Qur'ani muulize amepitia lini? Ndio maana tunapata tabu sana sisi mavyuoni humu, watoto wetu kwa hakika, majirani zetu, inakuwa ni ngumu sana kabisa, lakini kwa kuwa panapitikana amri maalum ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukimfundisha mtoto kidogo tu kwenye Qur'an al-Karim anaganda nayo kabisa, anaondoka nayo mpaka atafika utu uzima, anayo sura hiyo. Alilmu fi sighari kanahshi fil hajari, kwa sababu elimu mtotoni ni kama umeweka nakshi kwenye jiwe. Walilmu fil kibari kanahshi fil bahari, na elimu unapoichukua ukubwani huku ni kama kwamba umepiga mstari kwenye bahari, mawimbi yakija yanafutilia mbali. Na iwapo atapata mwalimu ambaye hayuko makini katika kumfundisha Qur'an, ndo unaona wazee wetu wanapopita kwenye mihrabu hivi wanavyovuruga Qur'ani, kwa sababu hawakupata walimu ambao wako wataalamu kabisa katika kuifundisha Qur'an al-Karim, na wala wao wamehisi umri wao tayari ushapita, hawana nafasi tena ya kukaa kitako kwa mwalimu akafundishwa, wanaona tabu kwa sababu umri wao ushakwenda, wanaona dharau gani, hana nafasi tena mtu ya kwenda kukaa kitako angalau akaifanyia marejeo Qur'ani yake akaifanya upya kabisa. Ameichukua utotoni kusoma makosa makosa kabisa. Basi lau ingelikuwa si wa mashekhe ambao wenye unafiki na mashekhe ambao wenye kumili zaidi kwa matajiri, la ingelikuwa si hawa watu wa bid'a, wallahi Uislamu huu ungelikuwa na mizizi, ungelimea zaidi katika kisiwa hichi. Lakini utakuta mtu kwa hakika mubtadi anabezi zaidi kwa matajiri, kwa wakubwa, kwamba hawa mimi ikiwa nitabana bana ni wa kwangu kabisa, kwa sababu mimi nina waganga hawa, akipata tatizo anahitaji mtu ukubwa anakuja kwangu. Kwa hivyo anakuwa anaficha kabisa, na akitokea mtu wa sunni kugonga mambo yale, kwa hakika anakuwa ni adui yake, anaweka mpaka ushirikina, asidhibiti yoyote katika masjidi ile. Hakadha basi utaona yuriduna amma jaat bihi rusul, wanadharau kabisa kabisa walokuja nayo mitume, watu wenye tabia za kijinga ambao wengi katika Uislamu tuko hivyo. Mlango mwingine ambao hapa tutasimama, tunachukua kidogo tu, i'tidharuhum, sababu yao nyingine, watu wajinga wanasema kwamba kutoa sababu an qabuli lhaqi, kuto kuikubali haki, biudhri batilin, kwa sababu ambayo haki iliyoletwa kwa hakika ni batil, haifai kabisa. Kwa sababu kama ni haki kweli na ina maendeleo kweli, kwa nini huyu Muhammad amekuwa ni mnyonge kiasi hichi na yeye ndo ashrafu khalqillahi?
Kwa nini awe na nyumba azimwe mpaka nyumba pale Madina, na yeye ndo mbora katika viumbe Mwenyezi Mungu? Kwa nini inakuwa yuko hali hii taabani mpaka anataka usiku Muhammadi? Kilichomtoa hakuna chengine isipokuwa ni njaa. Anamkuta Abu Bakar na Umar, anawauliza usiku huu, usiku wa manane huu, mbona mko nje namna hii? Wanamwambia, ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, ma akharajana illa aljuu, hakuna kilichotutoa sisi katika majumba yetu usiku huu isipokuwa ni njaa, tuko taabani, matumbo hawezi tena ya Rasulullah. Anaambia ni hivyo. Basi na mimi vile vile ma akharajani illa aljuu, mjumbe Mwenyezi Mungu mimi, lakini hakuna kilichonitoa nyumbani isipokuwa sasa hivi ni njaa. Kama ni kweli alokuja nayo anawatakia watu kheri, mbona yeye ametoka usiku namna hiyo? Tajiri gani yule muona akitoka usiku analalamika njaa namna hii? Basi sababu zao kutokukubali haki, wanaona kwamba hichi ni kitu ambacho kinawakabasa watu katika maendeleo. Sivyo bana. Wanaona kwamba dini hii inamvuruga mtu matamanio yake na kumpeleka katika ibada kumwabudia Mola wake. Wanafsu tamilu ila alhawa, na nafsi kawaida ya mwanadamu ina mili na bezi kabisa katika matamanio, na shetani anazidi kuichomeka kule. Sasa haki haitaki hivyo, inamng'ong'onoa. Akisoma Qur'ani mtu inambadilisha. Hili shetani halitaki kabisa, ndio maana anawakimbiza kwenye matamanio, anadidimiza zaidi na anapeleka kwenye fikra potofu. Utaona wanadharau, halafu sababu yao kwamba haikubali haki kwa sababu ni batil, haikuendelea kabisa. Imevumbua nini haki? Tayib, i'tidharuhum an ittiba'i ma atahum Allah, kudharau, kutoa sababu kutokufuata kwa haki kwa sababu kutokana na yale ambayo amewapa Allahu subhanahu wa ta'ala. Biadami lfahami, husema kwamba sisi bana nyoo zetu ngumu hazifahamu, ndio maana mimi hata niende nikasome miaka na miaka na kwenda kule sifahamu jambo, bora niondoke nikasome nini sasa, na meme ndo nishajulikana, sielewi tu. Kama Mwenyezi Mungu angalia kuwa nataka ngalifahamu mimi, na kama nitakwenda peponi, kama ashaniandikia Mwenyezi Mungu mimi kwenda peponi nitakwenda tu, thubutu. Ingelikuwa ni hayo basi Mwenyezi Mungu asingebainisha njia mbili, afate mtu apendayo. Mbona kwengine unakwenda bana? Mbona kwenye biology unakwenda? Mbona kwenye kemi unakwenda? Mbona kwenye biashara unakwenda? Lakini kwa upande tu wa dini unasema kwamba wewe na moyo mgumu, hufahamu, huwezi kutamka. Waqalu qulubuna ghulfun, na waliopita nao pia vile vile walisema kwamba sisi nyoo zetu ni ngumu na makufuli humu, maneno haingii. Waqalu qulubuna, na wengine wakasema nyoo zetu sisi fi akinnatin, ziko kwenye vizibo, kwa hakika zimefunika. Mimma tad'una ilaihi, kutokana na yale ambayo mnatuita sisi tuyafuatie tuyaendee. Nyoo zetu kwa hakika kila tukijipinda zikubali. Wa fi adhanina waqrun, na ukiangalia kwenye masikio yetu kuna mavizibo vimeingizwa mle, maneno kwa hakika hayapenyi yakaingia kwenye moyo, moyo ukaweza kufahamu, ukaweza kujua, ukaweza kubagua hapa mwalimu amekusudia nini na sentensi hii, swala hili amenitega vipi. Hatuna utaalamu huo sisi. Fa'mal wa min bainina wa bainika hijabun, na kati yetu sisi na wewe Muhammadi kuna kizuizi. Fa'mal innana amilun, kilichobakia wewe fanya unavyopenda na sisi tunafanya vile ambavyo tunaona ndo sawa. Insha Allahu taala, mlango huu pia nao tutakuja kurejea upya na kuangalia yale ambayo mtu anapokataa maagizo ya Mola wake, mtu anapothamini dunia zaidi, mtu anapothamini elimu ambayo haikubaliani kabisa, haiendi sambamba, inaikataa elimu ya Allahu subhanahu wa ta'ala, kitabu cha Mwenyezi Mungu, inaisababisha kabisa kisiende mbele, ikaonekanika kwamba ndo inafaa zaidi. Tutakuja kuona mbele na wale ambao wanadharau Tufikeni hapa insha Allah, tutakuja kuangalia darasa nyingine. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.